Je, maafisa hawa utepetevu unatokea wapi? Je, kuna mianya ambayo inapelekea maafisa hawa hata kama ni shutuma ndio wanasema kwamba wanashutumiwa kuhusika katika mauaji ya kiholela holela. Je, upo mwanya ama tatizo linatokea wapi kwa mtazamo wako tu pengine?
Kwanza yafaa Wakenya wajue kwamba maafisa hawa wa usalama si vijana wa kazi ya polisi, si kazi ya vijana mtaani. Hawa ni majamaa ambao kwa kimombo wanasema ni disciplined forces. Hakuna afisa ambaye anaweza toka afisini akaenda kule sokoni na kuanza kutekeleza ama kushika doria bila amri ya viongozi wake, wale makamanda wake. Kwa hivyo sidhani kabisa maafisa hawa ambao wanashikwa wa chini hawa wana shida. Shida ni kule ndani katika uongozi wa idara hii ya usalama. Na naamini kwamba wakati Rais William Ruto anamteua kama Amin huyu na viongozi wengine kurekebisha, kufanya kwa kimombo tunasema reshuffling katika afisi hiyo, ni njia moja ya kuhakikisha kwamba mambo yale ambayo wanashutumiwa wamekuwa wakifanya kwa siku za hapo awali hayataendelea. Lakini pia utaangalia, utagundua kwamba maafisa hawa wana ugumu wao wa kufanya kazi yao ya polisi hii. Utapata kuna kasumba katika jamii kwamba maafisa ni watu wafisadi, maafisa ni watu ambao ni watu kama hayawani ama wasema vipi. Lakini utagundua kwamba hawa watu pia wanafanya kazi katika mandhara ambaye ni madhara ambaye ni mazingira ambaye ni magumu sana, na itabidi tuwapatie pia tuwapatie nafasi kama wananchi wafanye kazi yao, lakini pia tuna mahakama. Wakati ambapo tunafikiria kwamba kuna maafisa ambao wamefanya maneno ambayo si ya kihalali, maafisa hawa wanaweza shtakiwa kule katika mahakama, na mahakama ikiwapata na makosa haya, basi mahakama itachukulia mambo ambayo yatahitajika kufanyiwa maafisa hawa pia.
Matia.
Lakini kijeshi ndio naamini kuna kangaroo court, lakini mahakama tutawaachia maafisa wa polisi, wanaelewa siasa, wanaelewa usalama na wanaita vipi kwa Kiswahili law, wanaita vipi?
Kazi yao
Wanaelewa na wanafunzwa kule katika chuo chao cha kufunza usalama na mambo ya polisi. Kwa hivyo naamini hata Rais William Ruto apatie idara ambazo zina wanasema independent institutions, awapatie uhuru wao wafanye kazi yao. Kama kuna shida katika DCI basi aache wale ambao wanapatiwa kazi ya prosecution wafanye, koti pia ifanye kazi yake, na wale ambao watapatikana na hatia basi
waweza kuchukuliwa hatua.
waweze kuchukuliwa hatua.